Ahmed Ally ameshawahi kuzungumza kwamba Chobwedo upara wake ni kama vile unatumia sora, amekuwa aishiwi nguvu wakati akiwa uwanjani kwenye mchezo, na hatimaye bwana, viongozi wa Simba kutokana na kuwa na ule ukaribu na Chobwedo, lakini pia uongozi mzima wa TRA, itasemekana kwamba tayari wameshamalizana naye na tayari mchezaji Chobwedo ameshasinya miaka kadhaa kuitumikia klabu ya Simba kunako msimu ujao. Kwa hapa na Shabil Daniel, langu jina ni Leopard John. Shabil, Chobwedo amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa mujibu wa tetesi. Msimu ujao tumshuhudie katika viunga vya Lunyas. Hapa watu wengi wamekuwa wanahoji sana, ni pendekezo la mwalimu kwa maana Steve Barker ama tu uongozi wamevutiwa na the way ambavyo upara wake umekuwa unatoa nguvu moja kwa moja.
Viongozi wavutiwa na upara wa Chobwedo, sio uwezo wake.
Yeah, of course pengine kwa sababu
Ni uwezo upara, yani tukubaliane kwenye hilo kwanza. Yaani wamevutiwa na upara ama uwezo?
uwezo wa Chobwedo unatokana na upara wake, ku receive energy kutoka, yeah, kwa mujibu wa afisa habari.
Ah, ise, kwanza mimi ambacho nakifahamu ni kwamba kocha wa Simba Steve Barker hawezi akatoa mapendekezo ya Simba kumsajili Chobwedo kama kuna hiyo fursa ya kwamba bwana tukuletee winga wa aina gani. Hakuna kocha wa kigeni, kwa mfano kwa Steven Barker hawezi kupendekeza jina la Ramadhani Chobwedo katika kikosi cha Simba.
Ipo hivi Shabel, ligi kuu ya NBC Premier League, hata wewe ukaenda kununua nguo sawa. Kwa mfano umeona raba kali inauzwa shilingi 200,000, alafu ukaona kopi ya ile raba ambayo umeipata ipo dukani inauzwa shilingi 5,000, lazima utachukua ile 5,000 alafu ukafananisha na ile kule. Kwa hiyo huenda mwalimu akapendekeza aina ya mchezaji anacheza kama Chobwedo, alafu jina likaja Bwalya kutoka Esperance. Sawa. Ukiangalia cost ya Simba haikidhi vigezo ya Bwalya. Sasa anayefanana na Bwalya nani yupo nchini?
Ila wapo mawinga wazuri zaidi ya Chobwedo wapo.
Chobwedo. Sasa uongozi wao wameona Chobwedo anawafaa. Lazima waangalie interest na falsafa.
Kwa ni mapendekezo ya uongozi, ni mapendekezo ya uongozi na sio mapendekezo ya mwalimu.
Kocha kahusika na uongozi kahusika, kwa sababu lengo moja ni kuijenga Simba iliyo bora.
Yaani Simba ijengwe bora kwa kumsajili Chobwedo.
Of course inawezekana.
Hebu tuendelee na story nyingine. Lakini ni kweli bana Chobwedo, kama ambavyo umetoa taarifa hapa kwamba Simba wamefikia makubaliano binafsi na mchezaji kujiunga na timu yao kuelekea msimu ujao mwaka 2026 2027. Ni mchezaji ambaye ni newcomers, hana misimu mingi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, Ramadhani Salum Ramadhani Chobwedo, kwa sababu huu ndo msimu wake wa pili kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Msimu uliopita alitumikia vilabu viwili, alikuwa Ken Gold, alianza nusu msimu akiwa na Ken Gold, baadaye dirisha dogo akapata move ya kwenda Tabora United Nyuki hawa kutokea mkoani Tabora, na alicheza zaidi ya michezo 20 kwenye timu zote hizi mbili kwenye michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Msimu uliomalizika alitoa tu assist 2 msimu mzima. Kwenye mechi 20 alimaliza akiwa na assist 2 msimu uliomalizika.
Na msimu huu bado hana goli.
Msimu huu goli analo, alifunga ana goli moja alifunga mwanzoni mwa mwaka huu, mwezi Januari akitumikia TRA ambao walikuwa wanacheza mchezo wa nyumbani na Tanzania Prison katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Katika mchezo huu TRA alishinda goli 1-0, ndio goli pekee ambalo Chobwedo amelifunga kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, alifunga kwenye cross range. Na mpaka sasa ana assist pia moja msimu wa 2025 2025-26 ana assist moja na goli moja akiwa na kikosi cha wakusanya mapato TRA United. Kwa hiyo ukisema Chobwedo ni mchezaji hatari, mimi nakataa. Naweza nikasema Chobwedo ni mchezaji machachari, lakini ndo aina ya wachezaji wazawa tulionao kwenye mpira wa Tanzania. Yaani ana uafadhali.
Ana afadhali.
Yaani labda pengine ni wachezaji low budget.
Na gharama nafuu hao.
Yaani ni low budget Libasse Gueye. Ramadhani Salum Chobwedo ni low budget Libasse Gueye, kwa sababu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara katika kikosi cha Simba Libasse Gueye ana magoli mawili kwenye ligi, si ndio?
Ndio.
Alafu sasa mbadala wake msimu ujao ni Ramadhani Chobwedo mwenye goli moja mpaka sasa. Kwa hiyo ni low budget, yani huyu ana goli mbili, huyu ana goli moja. Kwa quality haipishani sana. Tofauti kwamba huyu ni Mtanzania, yule mwingine ni raia wa Senegal. Yeah.
Sawa, Simba wameangalia nini hasa kwenye kiwango cha Chobwedo? Kwa maana namba haziruhusu kwa Chobwedo kuitumikia timu kubwa kama Simba, timu ambayo ina compete kwenye mashindano makubwa.
Kama Simba, yani huwezi kuwa unataka malengo makubwa, unamsajili kiungo mshambuliaji ama winga kwenye mechi 36 za ligi kuu amefunga goli moja, ana assist mbili. Yaani mechi 36 na goal contribution ya magoli ana goli moja, assist tatu. Yaani amehusika kwenye magoli manne, goal involvement nne kwenye michezo 36.
Nne, goal involvement nne.
Bro, unataka kuachieve nini msimu ujao ukiwa na aina ya mchezaji wa namna hii?
Sawa, Shabel, tumwangalie Chobwedo katika aina ya wachezaji wake. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza sana, ni winga wa kisasa, modern winga ambaye ni innovated, ama ni wale mawinga wa zamani kwamba wanafata ile kona yake ilipo?
Winga kibendera. Ya, huyu pia ni wale wale mawinga kibendera, ni wale traditional wingers. Although ni kwamba yeye anatumia mguu wa kushoto ila hachezi upande wa kushoto.
Kushoto.
Anatumia mguu wa kushoto kama inverted winger, anatumia mguu yeye anatokea kulia.
Akina Mohamed Salah.
Na ubora wake mkubwa sana ni kwenye kupiga cross. Yaani aki receive mpira anakimbia na kukimbiza na kukimbiza kwenye byline kule, akifika anakufinya, anamwaga cross katikati za kugombania. Kwa hiyo kama una washambuliaji wazuri kwenye, yani una wale mabox, una wale box strikers ama una mapoachers ambao wanaweza wana uwezo wa kushambulia mipira ya cross, basi huyu jamaa anaweza kawa ni option nzuri kuwa naye, kwa sababu hasa katika michezo ambayo inakuwa ni ya wazi. Yani unaweza ukamtumia katika zile mechi ambazo labda kipindi cha pili mechi inafunguka inakuwa ya wazi, anaweza kaact kama outlet kwa sababu ana uwezo, ana kasi, ana nguvu, lakini pia ni mtu ambaye ana vurugu vurugu nyingi akiwa na mpira kwenye lango la mpinzani, na ni mchezaji ambaye anajua limitation zake. Sio mtu ambaye unaweza aka receive mpira akataka apunguze wachezaji wanne watano, hapana. Ashajijua, mimi bana sina uwezo wa kuaccelerate kwenye msitu ama kucheza kwenye maeneo finyu, nahitaji space. Ni mchezaji, ni winga ambaye ili upate ubora wake lazima kuwepo kuna space. Yaani kama unamnyima space ndio yule ana receive, anageuka nyuma, anapiga back pass kwa fullback wake ama kwa kiungo ambaye yupo karibu yake. Yaani ni mchezaji ambaye hawezi kuunlock defense za timu pinzani kwa uwezo binafsi akiwa na mpira mguuni. Ndio hiyo tunaenda ni winga kibendera, winga ya kizamani, anakimbia kama alivyojiita Gervinho, winga wa kizamani, winga wa zamani wa Arsenal na timu ya taifa ya Ivory Coast. Anakimbia kwenye byline, akifika anakati na mguu wa kushoto, anamwaga majalo mkagombania hapo kati.
Shabeli, Simba wameangalia nini kwa uchache sana kwa Chobwedo?
Nafikiri uzawa kitu cha kwanza, lakini pia ni mchezaji ambaye wao wanasema ana umri mdogo na ana potential ya kuendelea kufanya.
Kwa nini wao?
Yaani wao si ndio wenye mchezaji wao, ndugu yangu. Kwa hiyo wameona kabisa ni mchezaji ambaye ana potential, pengine ukimweka katika mazingira ambayo anazungukwa na wachezaji wenye quality ya juu tofauti na hawa wanaomzunguka Tabora TRA, pengine namba zake zinaweza zikashuti kwenda juu tofauti na hizi ambazo yuko nazo sasa hivi.
Shabela amezungumza vizuri kwamba klabu ya Simba wanachukua wachezaji ambao ni low budget, lakini pia humu ndani Anwaary TV tupo na mtangazaji ambaye ni low budget, ambaye huyu ni Yusuf Ramadhani Mpuma ambaye leo yupo nyuma ya kamera. Langu jina ni Leopold John, nilikuwa hapa na Shabili Daniel. Hadi wakati mwingine, chao.